Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu.
Sasa leo nilisema kwamba tutaanza kuangalia zile sheria za kufanikiwa kwa mujibu wa Biblia. Mnakumbuka kwenye Zaburi sura ya kwanza tuliangalia kwamba nianzie fungu la kwanza, na nikasema kwamba napenda kutumia Kiswahili cha kisasa. Kwa hiyo kama unatumia cha kizamani, ili usichanganyikiwe, ni bora uandike alafu usikilize. Tuko sawa? Maana ukienda huku unasikiliza hutapata point zile muhimu. Anasema heri mtu asiyefuata shauri la waovu. Nakumbuka vizuri hiyo eh? Tukaangalia mashauri, watu wanashauriana, nenda kafanye hivi. Asiyeshiriki njia za wenye dhambi. Kuna njia nyingi za kupata pesa, lakini sio njia sahihi. Tuko sawa? Kuna njia za kufanikiwa kiuchumi, lakini zinapingana na neno la Mungu. Hizo hapana. Anasema wala hakujumuika na wenye dharau. Nikafafanua neno dharau, nikasema kwamba Biblia Kiswahili cha kizamani imetumia mizaha, kwa wengi wakadhani ni utani, lakini hii ni dharau ya kumdharau mtu anayefanya kitu cha kimaendeleo. Yaani mmekaa mnamjadili mwenzenu, hafiki, hatoboi yule, hatafanikiwa. Anasema unapofanya mambo kama hayo unajiingiza kwenye kundi la watu ambao hawatafanikiwa. Na tutaangalia leo ni kwa nini kikanuni za kibiblia. Lakini anasema bali huifurahia sheria ya Mwenyezi Mungu na kuitafakari mchana na usiku. Haleluya. Tukasema neno sheria ya Mungu, wengi wanadhani anaongelea amri kumi, lakini tuliangalia tafsiri ya Kiswahili cha kisasa pale chini, akatafsiri vizuri kabisa sheria. Anasema neno linalotafsiriwa hapa katika Kiebrania ni Tora, neno ambalo lina maana pana au ni pana. Anasema lina mapana yake kimaana. Unaipata vizuri hiyo? Kwamba ukilichukulia tu kwamba ni sheria amri kumi umeishia hapo. Anakuambia lakini ni pana kimaana. Anasema maana yake ni nini? Ni mwongozo, funzo au agizo la Mungu la kumwongoza binadamu katika mema. Kwa hiyo ukisema unaitafakari sheria ya Mungu, ina maana kwamba huyu mtu anatafakari maagizo ya Mungu. Kitu ambacho unakiwaza mara kwa mara, unawaza Mungu ameniambia nifanye nini. Na ndugu zangu mlioko hapa na wengi mnaoangalia, amri kumi ni kama muhtasari wa kile ambacho Mungu anataka. Lazima uende zaidi ya hapo. Haleluya. Nakupa mfano, amri moja hapo inasema usizini. Si imeishia hapo eh? Ni katika amri kumi. Sasa ili uone kwamba haijitoshelezi, Yesu alipokuja akasema watu wa kale wamewaambia usizini, bali mimi nawaambia amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amezini. Lakini kule amri imeishia wapi? Basi. Ndipo utaelewa kwamba ile ni muhtasari. Kwa maagizo ya Mungu yapo katika hali nyingi, tutaziona hapo baadaye. Sikiliza sasa fungu la tatu. Anasema huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito, unaozaa matunda kwa wakati wake, na majani yake hayanyauki, kila afanyalo hufanikiwa. Haleluya. Fungu la nne ndo limenipa kidogo, jana nilikuwa silisemi sana, maana la nne linahusu ile kundi la pili. Anasema lakini waovu sivyo walivyo, wao ni kama makapi. Kwa hiyo utamuona kabila amefanikiwa leo huyo, unamuona yuko vizuri, anakuambia saa itafika atapeperushwa, maana hakuna baraka za Mungu ndani yake. Lakini huyu anadumu. Anasema kwa hiyo, fungu la tano, watu waovu wataanguka wakati wa hukumu, wenye dhambi hawatakaa na kusanyiko la waadilifu.
Ndio maana mafanikio halisi ni yale ambayo yanaletwa na Mungu peke yake. Haleluya. Sasa zile kanuni ambazo nilisema leo nitaziongelea au zile sheria ambazo zinahitajika, nataka tuanze kuzidadavua sasa kidogo kidogo. Sheria ya kwanza, namba moja. Namba moja, kuwa mkarimu kwa kile ulicho nacho. Nimesemaje? Nimesemaje? Kuwa mkarimu kwa kile ulicho nacho. Hii ni sheria ambayo yeyote atakayeifuata anapata matokeo yake. Haleluya. Naomba unitazame vizuri kwenye macho utanielewa. Hii sheria ninayokuambia ikishikwa hata na mpagani anaona matokeo yake. Kuwa mkarimu kwa kile ulicho nacho. Hebu nikupe mafungu kidogo machache katika Biblia. Mithali 11 fungu la 25. Nitasoma Kiswahili cha zamani na Kiswahili cha kisasa. Nimesema Mithali ngapi? 11 mstari wa ngapi? 25. Tuanze na Kiswahili cha zamani tulichokizoea. Anasema nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Hey. Umeisikia hiyo? Anasikia Kiswahili cha kisasa ndio nimekipenda sana hapa. Msione kwa nini nimekuwa mlevi wa hii lugha hii. Ni tamu. Sikia 25 anavyosema, anasema mtu mkarimu atafanikishwa. Halo, umeisikia hiyo? Mtu mkarimu atafanikishwa. Kwa hiyo ukiona kuna vitu vyako havifanikiwi, anza kujikagua tabia yako ya ukarimu. Acha kutafuta wachawi. Anza kujikagua, hivi mimi ni mkarimu au ni mchoyo? Na bahati mbaya wachoyo hawajitangazi, ila matendo yao. Mungu atusaidie sana. Nafsi ya mtu mkarimu, kule anasema itawandishwa, huku anasema itafanikishwa. Sasa Kiswahili kipate vizuri, hajakwambia atafanikiwa, ila atafanikishwa. Kwa lugha nyingine, kuna nguvu inaletwa kumpa mafanikio mtu mkarimu. Nendeni mkaangalia wafanyabiashara wakubwa duniani ambao wanajua hizi sheria. Kuna saa watu wanasema labda ni dawa zao zinawaongoza kufanya hivyo. Hakuna cha dawa. Ukifika Dar es Salaam pale siku ya Ijumaa, kuna tajiri mmoja hivi anafahamika kabisa, anagawa vitu, anagawa hela, anagawa vitu. Watu wanasema ni masharti ya dawa zao. Hakuna dawa hapa, kuna kanuni. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Hiyo imeingia. Najua ni kachungu lakini tukameze hivyo hivyo. Kuna kitabu kimoja, sijajua kama wainjilisti wa vitabu wako hapa, huenda wakawa nacho. Kuna kitabu kimoja zamani kabisa, zamani yangu mimi, kilikuwa kina jina la Nuru kwa Kanisa. Sasa hivi kimeitwa Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza. Sijui kama bado vipo. Ha? Mle ndani kuna kipengele cha namna ya kushinda uchoyo. Kiko mle ndani. Anasema hivi, ukitaka ushinde uchoyo, amua kuwa mkarimu. Yaani toa hata kama roho inafanya nini? Inauma. Yaani iambie uma utakavyouma, lakini leo nitagawa chakula. Iambie uma utakavyouma, lakini zile nguo ambazo nimekaa nazo miezi 6 sijavaa, sio zangu, zina wenyewe, ngoja nikawape. Na nikupe kazoezi katamu kabisa, ukikafanya yako utakuja kuniambia. Ukitaka siku moja roho ya ukarimu uijeruhi iumie. Unajua yale maumivu, ukiwa mkarimu, yale maumivu unayoyapata inayoumia ni ile roho ya uchoyo. Sijui unanielewa eh? Ndio inayopata nini? Sasa ukitaka uiumize ili uiue kabisa, chukua kitu unachokipenda gawa.
Kuna mmoja amenitikisia kichwa sema, Hapo alete. Hapo kuna kazi kubwa sana. Sasa sikia. Kiswahili cha kisasa nakipenda sana. Anasema mtu mkarimu atafanikishwa, amnyweshaye mwingine maji naye atanyweshwa. Sasa sikia nikwambie siri ya mtu anayeficha chakula. Mtu ambaye hataki kuwapa watu. Tuko sawa eh? Sikiliza vizuri hapo. Yaani kama humu kanisani humu tuna ndugu yetu ambaye, nikisema ndugu mnanielewa eh? Mimi nilishavuka kwenye mambo ya ubaguzi wa makabila na damu. Mimi naunganishwa na wewe kupitia damu moja ya Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo kama umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni ndugu yangu. Haleluya. Sasa kama tuna ndugu yetu humu ndani ambaye anashinda njaa au analala njaa, na sisi tuko humu ndani tuna magunia ya mahindi, tuna magunia ya mchele, lakini tuna mwenzetu humu ndani watoto wake jana hawajala kwa sababu hana kitu, tunachuma laana. Imeingia akilini hiyo eh? Ni kagumu ila tukameze hivyo hivyo. Na kusomea fungu la 28 Mithali 11. Fungu la 26. Fungu la 26. Mko tayari kulisikiliza? Nimewambia msisome Kiswahili cha kizamani. Yaani mtashindwa kuelewa vizuri ninacholenga. Sikiliza hii. Anasema mtu mkarimu, fungu la 25, mtu mkarimu atafanikishwa, amnyweshaye mwingine maji naye atanyweshwa. Watu humlaani afichaye nafaka. Ha? Jamani, naongea na watu na binadamu. Watu humlaani afichaye kitu gani? Nafaka. Lakini humtakia baraka mwenye kuiuza. Sasa kuiuza hapo si ni lazima upate pesa. Nisikilize. Kwa sababu nenda kaangalie neno biashara, ni neno la Kiarabu. Biashara. Nenda kaangalie, ni mbadilishano wa vitu. Mimi ninakupa mahindi, wewe unanipa pesa. Hiyo ndiyo biashara. Tuko sawa? Kwa unaposikia kwamba anayeiuza nafaka watu watambariki, haina maana kwamba lazima ulipe pesa au upewe pesa. Maana yake ni hii: mimi nikikupa nafaka, wewe ukiniambia Bwana akubariki, ni biashara, umenipa baraka. Haleluya. Huwa nawaambia watu usichoke kusaidia. Kuna wakati inakera. Tuko sawa eh? Kwa sababu kuna saa unasaidia mtu ambaye hatambui msaada wako. Lakini ngoja nikupe siri hii ambayo ni ngumu kweli kweli. Hata mimi ninayekufundisha naifanyia mazoezi. Ndio maana sipendi kufundisha mimi hubiri ambalo halinigusi mpaka mimi. Nitakuwa msanii. Kama kuna baraka kubwa ambayo ni kubwa tukiiweza, ni kuwasaidia watu wasiotambua msaada wetu. Hapo ndio kuna baraka kubwa kuliko mtu ambaye anatambua. Ila kibinadamu ni ngumu. Hata mimi sielewi kwa nini vitu vizuri vyote vina shida. Kwa mfano limau lina vitamini C ya kutosha, lakini kulila kazi. Angalia nyanya chungu, ni kitu kizuri kwa afya yako, lakini twende sasa uwekee hapo mtu nyanya chungu na mwingine umwekee na vimboga vizuri vizuri hapo, atakimbilia hivi vingine, wakati nyanya chungu ndio nzuri. Sasa sielewi kwamba kuna tabu gani hapo, sielewi. Aloe vera. Aloe vera ukiitazama ilivyo, yani unasema hivi kweli nitaweka mdomoni, lakini aloe vera ni nzuri kwa afya yako. Sasa sielewi. Sasa na hii nayo, kama kuna mtu uliwahi kumsaidia na akagoma kutambua msaada wako, jifunze kunyamaza. Hapo ndipo kuna baraka imelala. Haleluya. Nataka nishindilie hii sheria alafu nitaenda nyingine. Nishindilie kwa fungu lingine tena la Agano Jipya. Maana najua kuna mwingine huenda ananitazama anasema, lakini pastor, mbona hilo umesoma Agano la Kale tu? Sisi tunaishi kwenye Agano Jipya, iko tofauti. Sikiliza. Luka 6.
38. Na kama kawaida tutakuwa tunatumia lugha mbili mbili, Kiswahili cha zamani na cha kisasa. Luka 6:38. Kiswahili cha zamani kinasema hivi. Kiswahili cha zamani kinasema wapeni watu vitu. Amesema wanyimeni watu, wapeni watu, alafu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Kwa hiyo wala usihangaike useme hivi kwa nini mimi sitoboi? Swali tunauliza, uliwapa wengine nini? Kanisani wakitangaza kwamba tunakusanya nguo za wahitaji, wewe unaleta zipi? Kuku. Alafu anakuambia kama unataka na wewe ufanikiwe. Wakitangaza kanisani msaada kwa wahitaji, leta nguo nzuri, leta viatu vizuri, leta hivyo na wewe utapewa. Kuna mtu hapa ananitazama, hii sheria anaitafakari, nataka nikukumbushe. Kama uliokota hela ya mtu, jamani, na hukumrudishia hela yake, usilalamike siku ukipoteza pochi nzima. Maana hii sheria ya asili inaona na inakuja kujibu. Sikia Kiswahili cha kisasa 38:6 Luka anasema wapeni wengine wanavyohitaji. Umesikia? Nanyi mtapewa. Naam, mtapokea mikononi mwenu kipimo kilichojaa kikashindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Kwa maana kipimo kile kile mnachotumia kwa wengine ndicho atakachotumia Mungu kwenu. Imeingia akilini hiyo? Haya, hebu turudi sasa, turudi katika, tuanze kuleta, tunaita application, tuanze kuitumia hii kanuni katika maisha yetu. Nimeongelea habari ya kutoa nguo, nimeongelea habari ya vyakula, nimeongelea habari sadaka kanisani, zaka na sadaka, vitu kama hivyo. Tuko sawa eh? Ndio sababu nawaambia zaka, yani utoaji wa zaka. Ukidai baraka kwa sababu unatoa zaka, unakosea. Nimepozi kidogo maana nakwenda kinyume na ulivyofundishwa. Mwangalie jirani yako, mwambie umechanganyikiwa. Tuko sawa eh? Sikiliza. Tatizo kubwa la Wakristo karibia wengi, yani sio nyie tu, hasa sisi, hata sisi tunaojidai kwamba tunachambua maandiko vizuri, kuna mahali tunachemsha. Tunachemsha kutumia mstari mmoja wa Biblia kujenga hoja. Ni kosa. Ili utengeneze hoja lazima uende katika muktadha mzima, uone alikuwa anaongelea nini, ndipo ujue kwamba kumbe mstari huu anasemaje. Mfano, mtu mmoja aliwasikia watu wao ni nadhani wale walikuwa ni Waislamu, sina uhakika sana, lakini nahisi kutokana na itikadi zao. Unajua Waislamu pia kwenye madhehebu mengi mengi pia. Sasa akakuta watu wanakula kiboko, kiboko yule mnyama, wanakula wanakula wanakula. Sasa huyu mmoja kwa dhehebu lake la Kiislamu anaamini kiboko ni haramu. Kwa hiyo akawafuata wale akamwambia, mbona mnakula nyama ya kiboko? Wale akamwambia, tumeona katika hadithi, tumeona hadithi na hadithi, tumeona sehemu inayosema ama kweli kiboko halali. Sasa jambo la kwanza la msingi ni hili. Hadithi ni ya Kiarabu. Tuko sawa eh? Aliyefasiri Kiswahili ndiye akasema ama kweli kiboko halali. Kwa hiyo ungeenda katika lugha ya Kiarabu ndipo ungejua kwamba neno halali maana yake nini. Kwa hiyo ni kosa la kwanza kutumia Kiswahili kutafsiri maneno ya Kiarabu ukatengeneza hoja.
Lakini cha pili, hujajua kwamba kulikuwa na kitu gani kiko hapo. Sasa inasemekana kwamba wakati huo mufti alikuwa ni Hemedi bin Juma bin Hemedi, wakati huo marehemu. Inasemekana kwamba huyu mzee akaulizwa, mzee, kuna hoja kama hii? Akasema angalieni hadithi kwamba inasemaje. Akasema siku moja Mtume alikuwa anatembea na maswahaba wake alfajiri, wakamuona kiboko anakula majani, ndipo akaambia maswahaba, ama kweli kiboko halali. Yaani saa 11 hii unaanza kusikia sasa eh? Sasa na ninyi mnachukua lile andiko linalosema kwamba leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye. Ehe. Na nyingine anaendelea hapo, mtabarikiwa hata isitoshe nafasi ya kutosha au la, si ndio hiyo eh? Kwa watu wengi sasa hivi wanatoa zaka na sadaka ili waweze kufanya nini? Kubarikiwa. Na wapo ambao wanatoa hawajabarikiwa na hawajui kosa liko wapi. Nenda kaangalie muktadha wa andiko zima, hoja ilikuwa ni nini? Hoja ilikuwa ni hii. Sikilizeni nanyi wa Kristo sasa. Hoja kwenye Malaki ilikuwa ni hii. Watu waligoma kupeleka zaka kwa sababu wakati ule zaka inapelekwa ya vitu, maana Walawi walikuwa hawana mashamba. Tuko sawa eh? Kwa hiyo tunatarajia tuwapelekee kondoo wa zaka, tuwapelekee chakula cha zaka ili wale. Sasa ikafikia kiwango watu hawatoi hivyo vitu kabisa, hawatoi zaka, hawatoi zaka. Walipoulizwa kwa nini hamtoi, wanasema tumevuna kidogo, kwa hiyo tukitoa tutakosa chakula cha watoto wetu. Kwa wakaanza kuvitunza kwa ajili yao. Ndipo Mungu anamtuma Malaki anamwambia, mbona mlipovitunza bado wadudu walikuja wakala? Tunaanza kuelewana sasa eh? Kwa lugha nyingine Mungu anamtumia Malaki anasema, nenda ukawaambie hivi, anayetunza visiliwe ni mimi, sio wao. Wakampa Mungu hoja nyingine, wakamwambia tumekuelewa, lakini hoja ni hii, tukipeleka tutakosa chakula, maana tumepata kidogo. Mungu anarudi anawaambia, sasa ili mjue kwamba mimi ndiye ninayeshusha baraka, nimeigomesha mvua. Unanisikia vizuri hapo? Kwa hoja ilikuwa hupungukiwi kwa sababu wewe umetoa, au hupati kwa sababu umetunza. Tuko sawa eh? Huwi tajiri kwa sababu umetunza, hapana. Wala hupungukiwi kwa sababu umetoa. Mungu anachosema ni hiki, fanyeni maelekezo yangu ndipo mtaona, je, mtaendelea kuwa maskini? Kama umenielewa nipungie mkono. Hiyo ndio ilikuwa hoja. Zaka sio kigezo cha kudai baraka. Kwa nini? Zaka ni ya Mungu. Yaani mimi nampa mchungaji Mbogo simu yangu, naomba unitunzie. Naondoka narudi, ananirudishia simu yangu. Alafu Pastor Mbogo ananidai. Sijui kama unanielewa. Makubaliano yetu ilikuwa nini? Nitunzie simu yangu, ndio makubaliano. Zaka ni ya Mungu. Yaani ukila zaka we mwizi. Habari ya jioni. Kwa zaka haina mjadala. Yaani hiyo ubarikiwe usibarikiwe ni wajibu wako kufanya nini? Maana ukiila umekula cha mwenyewe. Asante sana. Tumeshaelewana mpaka hapo? Ngoja nikufundishe sehemu ya kudai baraka sasa. Ambayo ndio hiyo watu wengi huwa hawajui sehemu ya kudai baraka. Mimi hata nikisikia mtu analalamika, natoa zaka na sadaka, mbona bado imekuwa hivi na hivi, mbona sibarikiwi? Namwambia wewe, nani aliyekuambia hiyo? Malaki unaisomaje wewe? Malaki hoja ilikuwa mlinzi ni nani? Ndio ilikuwa hoja. Anayelinda mali ni nani? Anayeleta mvua ni nani? Ndio ilikuwa hoja. Hoja ilikuwa mnakuwa na vingi kwa sababu mnatunza, au mnakuwa na vingi kwa sababu nimewabariki. Ndio ilikuwa hoja. Nataka nikufundishe sehemu ya kudai baraka. Sehemu ya kudai baraka ni kwenye sadaka. Haleluya. Haleluya. Ukitaka ujue kwamba zaka ni uaminifu, ni hoja ya uaminifu, angalia mwongozo wa Mungu. Anasema kila apitaye chini ya fimbo ni wa kwangu. Unakumbuka vizuri eh?
Anasema hamtambadilisha. Tuko sawa eh? Anasema hata kama akiwa ni mnyonge, huyo ni wa kwangu, kwa sababu ni sheria yake. Anasema na kama mtu akiamua kumbadili atatoa sehemu ya ngapi? Ya tano, kama nitakuwa sijakosea kunukuu fungu vizuri. Lakini ilikuwa ni marufuku kuongeza zaka. Ikitokea umeamua kuongeza, anasema ile ya kwanza uliohesabu ni ya Bwana, na hii nyingine unasema kamekonda haka, nimbadilishie Bwana. Anasema wote wawili ni wa nani? Narudia tena, nataka ingie. Zaka ukihesabu kuku 10, ikatokea yule kuku wa 10 ana kideri, tuko sawa eh? Mungu anasema nipe hivyo hivyo. Ila ikatokea ukasema ninabadilisha, nataka nimpe Mungu jogoo huyu mkubwa. Mungu anakuambia sijagoma mpango wako, lakini jogoo mkubwa atakuwa ni wa kwangu na yule wa kideri pia ni wa kwangu. Unaanza kuelewa sasa eh? Lakini nenda ukaangalia kwenye sadaka. Kwenye sadaka jamaa walitoa mpaka Musa akamwambia jamani, hey, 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 imetosha. Maana wanaleta tu, wanaleta tu. Anasema kila aliye na moyo wa kupenda. Sasa kuna mtu nakuta ameandika natoa zaka tu. Unamtazama unasema hamna shida, si ndivyo umeamua hivyo? Okay. Endelea. Hapa hujafanya kitu, hapa ni uaminifu. Umekuwa tu mwaminifu wa kurudisha zaka. Maana zaka huwa hatulipi, tunarudisha. Haleluya. Ina mwenyewe. Lakini kija kwenye hoja ya sadaka, nakwambia kwenye sadaka kila mwenye moyo wa kupenda. Kwenye zaka hakwambii moyo wa kupenda, anakwambia leteni. Kwenye sadaka anakwambia unajisikiaje moyo? Anasema najisikia kupenda, leta. Ila sheria inasema hivi, kipimo utakachopima na wewe utafanya nini? Utapimiwa. Kwa hiyo umeleta sadaka kiasi gani imelingana na zaka, na mimi nitakurudishia hivyo hivyo. Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu, imeingia akilini vizuri hii? Na imekaa vizuri. Tukaifanyie kazi. Sasa sikia hiki kipimo kinavyokuwa sasa. Si kwamba kinalingana, anasema kama umepima kipimo hiki, umetoa sadaka, iwe ni ya kumsaidia mtu, iwe ni ya kujenga kanisa, iwe ni ya yatima, iwe sijui ni ya kununua mabenchi ya kanisani, iwe ni ya kununua PA system, iwe vyovyote ya kusapoti kazi ya Mungu, kuna mikutano, chochote kile. Anasema ukipima saizi hii, Mungu anasema kitakachofuata baadaye mimi nitakachokupa wewe nitakupimia saizi hii. Tuko sawa eh? Alafu baada ya hapo nitapima tena saizi hii, lakini iliyoshindiliwa inamwagwa kule. Alafu anasema baada ya hapo nitapima tena saizi hii hii, lakini kumbuka ile ya pili nilishindilia, kwa hiyo itabidi na hii pia nafanya nini? Nashindilia. Alafu pia nafanya nini? Nasukwa suka, gonga gonga vizuri. Anasema kwa hiyo kwa lugha nyingine, ulipotoa moja ulipata kama ile, ukapata nyingine ngapi? Mbili, nyingine ikiwa imeshindiliwa, nyingine ikiwa imeshindiliwa na kusukwa sukwa. Kwa hiyo hupati vinavyolingana, unapata zaidi ya kile ulichokitoa. Haleluya. Haleluya. Mnakumbuka kule kwenye Mithali anasema mtu mkarimu atafanikishwa. Sasa kuna sehemu nitaka nisije nikaondoka bila kuisema. Kinyume chake sasa, ukiwa mchoyo na wewe utatendewa uchoyo kiwango kile kile, na kiwango hicho hicho tena kilichoshindiliwa, na kiwango hicho hicho tena kilichoshindiliwa na kusukwasukwa,